Yeah. Bana ni live kutoka home au vipi bana? Yeah. Unajua ni ile inaitwaje series ya mgonjwa inaendelea. Niko home. Yeah, home na wana as you know. Naumwa, si ndio? Kwa hiyo niko na wanangu. Wamekuja wengi. Sasa leo tuna shughuli tunafanya. Njoo nikuonyeshe kitu. Main character huyo hapa. Main character anaitwa Doni au vipi bana? Anaitwa Doni. Bana mpe nani hapo tumsikie vizuri. Mpe nani tumsikie vizuri. Yo Don, shwari.
Oya, ni aje bana? Safi mwanangu, unyama kabisa.
Unyama babu kubwa mwanangu. Kuna nini kinatokea? Maana imekuwa kama surprise.
Kama kawaida, unajua sisi huwa hatupoe kwa sababu toka tumepata haya sio majanga tunasema, lakini changamoto ndogo ndogo hizi.
Changamoto. Yaani mgonjwa hamna kutia huruma.
Hakuna kutia huruma, tutiaje huruma?
Na unajua kuna funzo fulani linatakiwa liendelee kwa wagonjwa wengine.
Yeah.
Ukiumwa usitie unyonge. Acha unyonge yani, yeah.
Kabisa, acha unyonge, achana nao.
Kuumwa ni challenge, yani ndio dunia. Dunia ni platform, kwa itabidi tutumie vilivyomo, si ndio?
Yeah, kabisa.
Na kati ya vilivyomo ni ugonjwa. Ehe, tuambie. Nini kinaendelea leo?
Leo bana mambo mazuri tu. Najua wewe mwenyewe hata hujui kinachoendelea nini.
Hakuna. Sijui.
Surprise, surprise, surprise. Oya, watu wako kibao na wengine wanakuja.
Noma kabisa. Au vipi?
Lakini hii
Taratibu. Ila nimeona hapa
Naomba sekta msiingilie.
wadudu kama ambavyo unaona hapa au vipi bana? Yeah, lakini pia tuko wengi kidogo. Cobra Steve yuko hapa, t.sigwa, DJ Rama Q, MC Hamza, Konki Master, mtoto wa Katoo. Maitua na Rama Q hapo.
Kama kawa bwana.
Q uko karibu na Sigwa, na Sigwa naona anakata kachumbari.
Niko na Sigwa hapa. Huyu ni msanii mkubwa sana, lakini kuna kitu anakifanya hapa.
Anakata kachumbari.
Sigwa, inakuwaje mwanangu?
Yaani mimi singekuwa mziki ankoli. Ningekuwa muuza. Ningekuwa muuza chips sasa hivi. Sema watoto wangekuwa wamejipanga hivi msururu. Nataka kachumbari yako.
Banda lingekuwa wapi?
Mbona haja chips za bure wewe?
Mazimbu Road.
Mazimboni.
Mazimbu Road, yeah. Bana noma sana.
Hapo wanangu wote mngekuwa ndo muda huo, yani sasa hiyo yani sio poa.
Sema tungekuwa tunakuja sana kukopa.
Hawakukopa mimi ningewajua. Ila sasa unajua wanao faida ndio wanakutia saa au ujuaje?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Wanasema nduguzo wanakupoteza kwenye ramani.
Bana, hapa tunaendelea, niko na Sigwa bado hapa. Sigwa leo amekaa sekta fulani hivi ya kuweka kachumbari kae fresh na kila kitu. Sigwa, huu utaalamu vipi ndugu yangu?
Huu utaalamu bwana huu, shout to male mama yangu ndo alinifundisha how to make a move, unajua zile. Kwa sasa hapa nimekuwa mkata kachumbari yani rasmi kwenye hichi kikao chetu cha mwanangu hapa Abe Kidunda, presenter number 1 Morogoro na Tanzania nzima, au sio? Leo bwana tumekuja kusherehekea hapa siku yetu bwana, iishie hapa na mtaenjoy kachumbari yangu.
Tuli ugali nyanya sijui kama anavyosemaga ni kimbishi.
Hatuna ugali nyanya sisi.
Hapo sio hapa, unajua sio hip hop.
Sio hip hop, sisi sio hip hop. Kama mimi sio hip hop kabisa.
Mimi sio mtunza misingi mimi.
Hata kabisa. Sisi sio hip hop. Au mwanangu wa hip hop.
Mimi sio mtunza misingi.
Sio hip hop.
Mambo ya hip hop hataki.
Wewe unataka upate hela.
Hata wewe unajua kwa nini?
Sio hela tu.
Huyu sio hip hop.
Mimi ni mwanamuziki.
Biashara.
Kiwa wewe hip hop. Wewe hip hop.
Lakini tunaona MB.
Mimi sio hip hop. Sana kwaje hip hop mwanangu?
Huyu sio hip hop. Nani Hamza kwa hip hop?
Yule Singeli.
Wewe hip hop. Nani Cobra?
Akili ni kama nywele mazee, na kila mmoja na zake.
Wewe ni hip hop.
Hip hop, HOP, HOP.
Sasa tuanze taratibu hapa. Anza na Sigwa. Kwa nini sio hip hop?
Kwa nini sio hip hop mwanangu Sigwa?
Mimi sio hip hop kwa sababu mimi ni mfanyabiashara wa muziki wangu. Alafu hip hop ina misingi yake. Kwa hiyo mimi sina msingi kwenye biashara yangu, ila nina misimamo ya biashara yangu kuifanya imove.
Kwa nini wewe umesema sio hip hop?
Mimi na kwa sababu nyinyi mnajua kitu ninachokifanya.
Yeah.
Mnajua kitu ninachokifanya. Mimi naimba singeli, sijawahi kuimba bongo flava hata siku moja. Umeshaelewa? Na singeli ndio muziki ambao uko kwenye damu yani, kwenye damu yangu mimi muziki wa singeli ndio kwenye damu. Umeshaelewa?
Kwa hiyo sio hip hop.
Ila tu kuna baadhi ya nyimbo napenda kuzisikiliza za hip hop na R&B. Lakini
Nyimbo gani? Sorry. Nyimbo gani nisogeze kinasa?
Hii hapa kina.
Okay, nyimbo gani ya hip hop ambayo unapendaga kusikiliza?
Mimi napenda sana kusikiliza Traveler, ngoma ya mwanangu.
Oh,
Na ndio maana mimi pia napenda kumsikiliza Stamina na Tisigwa. Tisigwa napenda kusikiliza ile Traveler. Ile Traveler ni msafiri.
Unasikia Kidunda? Kidunda. Watu wanashindwa kutofautisha kitu kimoja. Hip hop sio aina ya muziki. Chai inaongea.
Sawa.
Hip hop sio aina ya muziki. Hip hop ni lifestyle.
Sure.
Yaani maisha ambayo unaishi ni Au ni wagunduzi ni wa Marekani, hata ukigugo utaambiwa. Ila huyu ambaye aliyegundua lifestyle ya hip hop alikuwa anafanya mziki wa kuchana chana, wa kuzungumzia uhalisia wa maisha ambayo anaishi. Let's say hapa naweza nika freestyle nikasema Doni anachinja, Doni anachoma kuku, tunakula sijui mfukoni tuna buku, sijui nini, yani tunazungumzia maisha ambayo tunaishi. Kwa hiyo Hamza ukisema kwamba mimi labda naimba mziki wa hip hop, hip hop ni lifestyle. Yes, sio aina ya mziki. Ila Bongo Flava ni mziki wa Kitanzania ambao mpaka sasa hatujui ni aina gani ya mziki, kama ni kisingeli, kuimba imba, sijui nini, vitu kama hivyo.